Na pia huku na kuelekea naenda kukutana na mkurugenzi ambaye amehakikisha pia kwamba kwa namna moja ama nyingine anaisimamisha New Vision ikae katika ubora ambao tunatarajia na wengi ambao wanaendelea kuuona. Mkurugenzi, kwanza shikamoo.
Marhaba. Kwema.
Sawa, pole na majukumu.
Niko vizuri sana.
Maana najua leo sio poa, akili imefanya kazi kwa kiasi kikubwa tofauti na siku nyingine.
Niko vizuri, hii ni mashine. Mimi ni mtumishi wa Mungu.
Yes, kwanza hongera kwa kazi nzuri.
Asante sana. Asante sana ndugu mtangazaji.
Sawa sawa. Kuna Watanzania ambao wanatutazama sasa hivi hii shughuli ya leo. Hebu tuambie nini mwanzo na pia lakini nini mwendelezo wa hii tukio kama la siku hii ya leo?
Asante sana. Kwanza hii ni mara ya pili tukifanya sherehe kubwa ya namna hii. Lakini pia lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunajitangaza zaidi, lakini pia kuwapa nafasi wanafunzi wetu waweze kupata vile vyeti katika mazingira ambayo ni ya kisasa zaidi, waweze kuwa na kumbukumbu. Kwa hiyo hii shughuli ni endelevu. Hivi leo tumefanya shughuli hii ya kuwagawia vyeti ambayo ilikuwa ni hafla fupi kabisa, na tutakuwa na hafla kama hii tena mwezi wa pili 2023. Tutakuwa na hafla nyingine kama hii hii mwezi wa 4, tena tutakuwa na hafla kama hii mwezi wa 6, tena tutakuwa na hafla tena kama hii hii mwezi wa 8, mwezi wa 10 na mwezi wa 12.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunaweza tumejipanga kabisa vizuri.
Kwa hiyo gurudumu bado linaendelea kuzunguka.
Naendelea na hafla itakayofuata sasa. Hii ilikuwa ni pilot, tunajaribu, lakini itakayofuata itakuwa ni nzuri zaidi.
Umesema ulikuwa unajaribu, lakini vipi mwitikio umeonaje kwa siku ya leo na umekupa moyo kwa kiasi gani?
Ni kweli kazi ya leo ilikuwa ni nzuri. Nafikiri tumepata tu shida kwa mazingira ambayo tumeyaona. Mgeni rasmi alikuwa na shughuli nyingi, lakini nafikiri tutalifanyia kazi awamu inayokuja tutakuwa tuko vizuri zaidi.
Kwenye hafla kama hii labda wakati mwingine tutarajie nini kuona kimeongezeka na ambacho kitawa surprise wa Tanzania wengi?
Yako mengi sana.
Hautaki kusema.
Sisi tunatarajia wewe tuseme ili watu waje washangae. Mwezi wa pili tutakuwa na kitu special. Special. Lakini pia usisahau kwamba New Vision ina malengo makubwa sana. Inatarajia kumiliki kiwanja cha kimataifa kabisa, wala sio muda mrefu. Inatarajia kumiliki majengo yake muda si mrefu, na tutaongeza vitu vingine vya kisasa zaidi.
Sasa
Tuko vizuri sana New Vision.
umezungumzia juu ya kuongezeka kwa mafunzo, kupanda level, kwa maana ya kwamba una plani ya kufanya partnership na chuo kimoja cha serikali cha udereva hapa nchini. Vipi huo mkakati upoje? Mwambie Mtanzania pia ambaye labda huenda hakufuatilia kwa uzuri apate kusikia hichi ambacho nataka kukizungumza sasa.
Asante sana ndugu mtangazaji. New Vision ina malengo makubwa sana. Tumefanya mafunzo ya udereva kwa wanafunzi wa awali, tumefanya sana. Sasa tunataka kwenda hatua zaidi, kwamba wanafunzi wanaohitimu waweze kufanya na kuupgrade zile leseni zao kwenda kwenye madaraja mengine, waweze kuendesha mabasi, waweze kuendesha viongozi, waweze kuendesha malori. Hivyo mwaka jana tuliandika barua ya NIT kuomba jambo hilo, lakini walitukubalia. Kwa hiyo wakatukubali na wakatuambia tu tufanye maandalizi ya eneo la darasa kule Kigamboni, na sisi tumeshafanya tumeshaandaa lile darasa. Kwa hiyo sasa tulikuwa tunasubiri tu kwanza tupate kibali cha polisi ambao tayari polisi walishakagua.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunasubiri tu wakitupa kibali sasa tunarudi NIT. Barua yao tunayo, walishakubali. Kwa hiyo jambo hilo liko yani ni la moto moto kabisa. Kwa hiyo watu wajiandae tu. Wajiandae kupakua na kula manyama nyama yale ya mafunzo ya mabasi, malori, kuendesha VIP, viongozi na kadhalika. Kwa hiyo jambo liko vizuri tu.
Sawa sawa. Nikushukuru sana mkurugenzi.
Tuko pamoja.
Asante sana. Alikuwa mkurugenzi.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi Kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva.